Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na uongozi wa Simba Sports Club umeamua kuiacha kurudisha timu Dar es Salaam kutoka Arusha ilipoenda kucheza na Coastal Union, ambapo iliweza kuitandika magoli 7-0 timu ya Coastal Union. Lakini kikosi hicho kimezidi kunoga baada ya nyota wake wawili wa kimataifa Meddie Kagere pamoja na Luis Miquissone kutua kambini huko ndani ya jiji la Arusha. Kagere na Luis Miquissone walikuwa jijini Dar es Salaam baada ya kutoka kuzitumikia timu zao za taifa za Rwanda na Msumbiji. Wachezaji hao walitua juzi usiku ili kukiongezea nguvu kikosi chao kabla ya kesho kutwa Jumatano kupaa kwenda Nigeria kuwafuata Plateau United katika michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika. Wekundu hao wa Msimbazi wameamua kujifua jijini Arusha ili kuweza kujiweka fiti na kuondokea huko huko kwenda nchini Nigeria, ambako kikosi kitakachoondoka kinatarajiwa kutajwa kesho na kocha Sven Vandenbroeck. Mara baada ya mazoezi hayo ya mwisho ndipo kocha Sven Vandenbroeck atakitaja kikosi chake cha wachezaji 23 kitakachoondoka kwenda huko nchini Nigeria kwenda kumalizana na Plateau huko ugenini, watakapoambatana na jopo la benchi la ufundi na baadhi ya viongozi wa Simba Sports Club watakaopanda ndege kupitia uwanja wa kimataifa wa Kia. Kocha wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck amesema kuwa hataki yatokee ya msimu uliopita wa michuano hiyo ya Kafu, wakati Simba ikiwa chini ya kocha Patrick Aussems na kung'olewa katika hatua ya awali kabisa na UD Songo ya Msumbiji kwa faida ya goli la ugenini baada ya sare ya goli 1-1 na suluhu ya ugenini. Basi tunatakia kila la heri Simba Sports Club huko Nigeria iweze kuibuka na ushindi na kuvuka katika hatua hiyo. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.